Ni maandamano yaliyopelekea kukatizwa kwa usafiri kwenye barabara ya Narok, Kisii na Nairobi kwa saa 2 hivi. Ghadhabu zao zikapelekea maafisa wa polisi kukosa la kufanya ila kuwaandama tu. Biashara zote zikakatizwa, huku watalii nao wakiwa hawana budi ila kutizama tu. Cha mno kwao ni hatua ya waziri wa fedha Uhuru Kenyatta kupunguza ushuru wa bidhaa za ngano zinazoagizwa kutoka nchi za nje, kumaanisha wafanyabiashara wataweza kuagiza ngano na bidhaa zake kutoka nje kwa bei za chini. Hatua hii ikiwalazimu wafanyabiashara wa humu nchini kuteremsha bei, la sivyo ngano yao isipate wanunuzi.
Ngano tupandishiwe bei. Fertilizer tunanunua na bei ya juu, mbegu tunanunua na bei ya juu, tunakuja kuuza na bei ya
Sisi anangoja sasa mwaka 3 kupata kitu ya maana. Karibu tunaingia kuvuna na hawatapata sisi nusu ya ile ya mwaka jana.
Mwaka 3 kiangazi alikuja mingi. Saa ile mvua ameturumia, serikali naye anatuumiza. Badala tu analeta, anabadilisha, anaingisha importation. Na tumefanya kazi usiku na mchana. Na saa ile tumefaulu, serikali inatunyanyasa.
Wanasema kwamba gharama ya kupanda, kupalilia pamoja na kuvuna iko juu na kuwa itakuwa ni hasara tupu kwao. Sasa wanaomba Wizara ya Kilimo kuingilia kati. Damaris Kitavi, KTN Leo.